Na kufuatia ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wenye umri wa chini ya miaka 18 kaunti ya Pokot Magharibi, baadhi ya vijana wamejitokeza kushtumu hospitali na vituo vya afya ambavyo vinawanyima wanafunzi mafunzo ya mapenzi na huduma za upangaji uzazi kwa vigezo vya umri. Colin Shitiabai taarifa hiyo.
Hassan, wanasema kwamba ni hali ambayo imewanyima nafasi wale watoto wa kike kuendeleza masomo yao katika kaunti hii ya Pokot Magharibi, kwani inasemekana kwamba ni idadi ya zaidi ya asilimia 29 ya wale watoto wa kike ambao wamepata mimba za mapema, na wote wanasema kwamba vituo vya afya bado havijatoa elimu ya uzazi kwa wale watoto hao. Hapa ndazungumza na vijana ambao wamekongomana hapa, ni katika mojawapo ya mikakati kwamba waweze kuwafunza vijana wengine jinsi ya kuwafunza wale vijana athari za mimba za mapema, ndiposa mtoto wa kike aweze kupata fursa ya kupata elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ni mikakati hii mnaweka katika eneo hili, simamia hapa, mnaweka katika eneo hili. Je, wale ambao wako mashinani watafikiwaje na ujumbe huu?
Sawa, kwa wale ambao wako mashinani tunatumai kuwa kwamba hii ni mradi ambao unatumia kitu inaitwa advocacy. And in advocacy tunategemea wale decision makers kuongea kwa niaba ya wale ambao wako kule kwenye ground. So wale ambao wako kwa ground, information itawafikia hizi policies ambazo zinatumika katika government za national government, the county government, zikuwa upheld ama zikuwa approved, zita benefit pia ambao wako kule bado kwa ground.
Peris, je, ni asilimia ngapi na ni maeneo gani katika kaunti ya Pokot Magharibi imeathirika zaidi na mimba za mapema?
Okay, kwa West Pokot County naweza sema ni kila sub county zimeathirika, haswa zenye zimechangia katika mimba za mapema. Tuko na 4 sub counties, na hapa tunajumuika ili kuhakikisha kwamba Pokot Kaskazini hao adolescents wamepata hizo haki zao, kwa sababu kwa Pokot Kaskazini ndio wanachangia sasa asilimia kubwa sana katika hizi mimba za mapema.
Okay, nyinyi kama watoto wa kike mnafanyaje ili kuhakikisha wale ambao wametoroka mimba za mapema pia wanapata elimu, kwa sababu labda wametoroka kwao na hawana pahali pa kujisitiri?
Okay, kama organization at large, tumejumuika hapa kwamba ili tupate hizo multisectoral approaches ya kuhakikisha kwamba hao wenye wamepata mimba za mapema na wako huko mashinani wanapata hizo haki zao na kupata kurudi shule.
Wewe ni afisa ambaye unahusika na elimu ya uzazi. Je, elimu hii imefika mashinani?
Imefika mashinani kwa upande nisema kwa asilimia 70. Kwa sisi kama upande wa idara ya afya tumejaribu kwenda mashinani tukitumia wale madaktari wetu wa vijijini, tunaitanga community health volunteers, wahamasishe community kuhusu hii janga ya mimba ya mapema ya watoto wasichana. Yeah.
Changamoto ni zipi katika elimu hii kuwafikia wale wakazi ambao wanafika? Wewe kama afisa, siongee upande wa serikali ya kaunti.
Naam, changamoto kubwa ni kwamba sehemu hii ni kubwa na pia kuna stigma ambazo ziko katika jamii. Unapata kwamba katika jamii kama yetu ya Wapokot kuna mila na jinsi ambavyo watu wamefikiria kwamba ujumbe aina fulani labda iko na madhara fulani. Kwa mfano unapata ya kwamba utapata ya kwamba watu wakisikia kwamba watu wameambiwa kwa muda ya kwamba wakitumia vitu kama condoms zitakuwa na madhara fulani kwa fulani, utaweza kuzaa watoto ambao ni walemavu. Kwa hivyo pia tuko na changamoto ambayo ni kuleta kila mmoja ambaye anaweza ambao wanafanya shughuli hii. Kwa hivyo tungependa kuona ya kwamba tungeweza kuleta kila mtu pamoja ili tuweze kuleta maoni pamoja na kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafikia kila mtu. Asante.
Wewe ni kijana wa mwisho, tuko na dakika moja tu.
Ningependa kushukuru ambayo kikosi ambayo cha Declares Inspirational Group Kenya ambayo ni kikundi cha vijana kwa kupigania hii mambo ya adolescent sexual reproductive health rights. Wanataka kujua kwamba adolescents wamepata ile rights yao. So hii ni kikundi cha vijana ambayo iko based West Pokot County na wanataka kuhakikisha kwamba hao vijana wamepata hiyo rights zao. Sawa, nashukuru.
Kwa sababu ya muda. Ni vijana ambao wamekongomana hapa, sio vijana pekee.
Si vijana pekee ambao wamekongomana hapa, bali kuna wanawake, kuna wanaume na vijana wavulana kwa wasichana ambao wamekongomana hapa ili kuhakikisha kwamba tatizo la mimba za mapema katika eneo hili ambalo linamnyima nafasi mtoto wa kike kuendeleza masomo yake inafikia kikomo, kwani asilimia 29 ni asilimia ya juu sana, na ikizingatiwa kwamba katika kaunti ya Pokot Magharibi asilimia 68 ya wakazi wa hapa hawajui kusoma na kuandika. Ndiposa ni hali ambayo imechukuliwa kwa dharura na ni hali ambayo imewatia kiwewe vijana katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.